Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na nyinyi askari ambao leo hii tumewatunuku vyeti, lakini kama ofisi ya mkuu wa mkoa pia tutatafuta shilingi 100,000 moja kwa wale watu wote askari 18 ambao tumewapa vyeti hapa.
Haya, pasha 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 panda.
Wako watu ni wazalendo hapa, wameshiriki operation Mishamo na Katumba ya kukamata silaha haramu zaidi ya 87. Sasa kama viongozi wa serikali na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa tulikaa tukafikiria, tukaona tuwape motisha ya vyeti. Kazi mliofanya ni kubwa, haifanani na kitu tulichowapa cha vyeti, lakini ni jambo jema kwa sababu ni kumbukumbu tosha ukiwa wewe na familia yako kwa uzalendo ulioonyesha kwa maslahi mapana ya nchi yako. Tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kuchapa kazi kwa bidii, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuisaidia nchi na mkoa wetu wa Katavi kuhakikisha kwamba unabaki salama kuanzia kwenye mipaka na mpaka kwenye mazingira tunayoishi kwa wananchi wetu. Penye usalama ndipo tunakwenda tunafanya vizuri zaidi hata kwenye uchumi, kwenye maendeleo, kwenye kilimo na kadhalika. Lakini nitoe wito, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu tarehe 28 Oktoba. Kwa namna moja au nyingine, mtu yoyote mtakayemwona anahatarisha usalama wa mkoa wetu ni kushuka naye jumla jumla, awe baa awe sehemu yoyote. Kwa akitokea mtu ambaye anajihusisha na masuala kutaka kuvunja amani ya mkoa wetu huu wa Katavi, basi wakati huo huo tushughulike naye effectively. Sasa sio kama ni mwisho, bado tunajipanga na operation nyingine ambayo wakati wowote baada ya muda kadhaa tutafanya tena operation kubwa kuliko ile ambayo tuliifanya. Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi haui kichaka cha watu wageni ambao wanakuja kutuletea vurugu kwenye mkoa wetu huu wa Katavi.
Tunavyojua mkoa wetu uko pembezoni na tunakabiliana na wahamiaji haramu na kila aina ya uhalifu ambao mnaofahamu. Kwa hiyo tulipounda hicho kikosi kazi ndio hicho cha hao askari wachache ambao umewaona wameweza kufanikisha na mji ukawa salama na mkoa ukawa salama na Tanzania ikawa salama kwa ujumla. Na operation hii sio mwisho, bado itaendelea.
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatujalia pumzi kwa ajili ya kufanya kazi hizi ambazo tumezifanya. Lakini jambo la pili ni ushukuru mkoa kwa kutambua juhudi za askari mbalimbali ambao tulishiriki kwenye hizi kazi. Lakini la tatu niseme sio mwisho, tuko tayari muda wowote kuendelea kuzifanya kazi hizi za kizalendo kwa ajili ya ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Kwa kweli najisikia furaha sana, najisikia furaha sana kwa kupata cheti hichi cha pongezi na utumishi uliotukuka. Kazi haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini tulijituma, hatimaye tulifanikiwa kukamata silaha nyingi sana. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, ni hatua moja, tutaendelea na kuchapa kazi. Nashukuru Mungu sana.
Tukutane site, tukutane kazini.